Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna bil jannati baban yusamma ar-Rayyan, hakika huko peponi kuna mlango unaitwa Ar-Rayyan, la yadkhuluhu illa as-saimun. Mlango huo ni mlango mahsusi ambao hautopita katika mlango huo isipokuwa wale waliokuwa wakifunga. Namuomba Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwao. Tukiwa katika sira ya Bwana Mtume Muhammad, tulifikia sehemu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yursilu Hudhaifa ibn al-Yaman limuhimmatin sa'ba, amemtuma sahaba wake Hudhaifa ibn al-Yaman kwa ajili ya kazi ngumu, kazi ya kwenda kuleta habari katikati ya jeshi la maadui lililokuwa nje ya mahandak, kazi ambayo Mtume aliinadi akasema, man minkum yatini bi khabari alqaumi wa huwa rafiqi fil janna, ni nani kati yenu atakayeniletea habari zao hawa watu, na atakaye kwenda kuleta habari hizo atakuwa na mimi kesho peponi. Kitendo cha kuwa na Mtume peponi sio kitendo kidogo, lakini kitendo cha kutonyanyuka mtu kiliashiria kwamba walikuwa katika wakati mgumu sana, kama ilivyosema Qur'an, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. Hata baada ya Mtume kutangaza kwamba atakayekwenda kuleta habari atakuwa pamoja naye peponi, hakunyanyuka mtu. Ina maana watu hawataki pepo. Kwa nini tunasali? Kwa nini wamemwamini Mtume? Ndio maana Allah akasema watadhunnuna billahi dhununa. Lakini usiwafikirie vibaya, na hawa ni binadamu. Kuna watu wengine wanafikiria masahaba walikuwa ni malaika, au masahaba hawakosi, au masahaba hawana hofu katika nyoyo zao. Yote haya tunaonyeshwa kwamba na hawa walikuwa binadamu kama walivyo binadamu wengine, hufurahi, huhuzunika, huwa mashujaa wakati, hupata hofu wakati mwingine. Na vita vya Ahzab, ulama usira walikuwa wanasema ni ghazwatu a'sab, ni vita vya kisaikolojia, ni vita ambavyo viliwachanganya sana watu na vikawaathiri mpaka wakadhania kwamba huu ndo mwisho wetu. Bila shaka Mtume anasema atakuwa nami peponi mtu atakayekwenda hasimami mtu. Kuna kazi hapo. Wakati katika hao masahaba yupo mtu alikuwa akiitwa Rabia tu, anasema siku moja Mtume aliniuliza akaniambia, unataka nini Rabia? Nimuombe Mungu akupe unachotaka. Rabia akasema nikafikiria dunia, niombe kiasi gani dunia? Lakini hata nikiomba dunia kiasi gani, kuna siku nitaiacha. Nikamwambia Mtume, atamanna murafaqataka fil janna, ninachokiomba nataka niwe na wewe peponi. Kumbe hichi ndio wanachokitamani watu wenye akili, lakini mbona leo Mtume anakitangaza na hakuna anayenyanyuka? Mwisho ikabidi yeye Mtume amtaji mtu kwa jina. Unajua nyie katika wanafunzi wangu hapa, nitakapomtaja mtu kwa jina, bwana njoo, hata kazi iwe ngumu sana, ataona haya, tena ni mwalimu wangu, tena nisiponyanyuka tena nitaonekana mimi vipi, na mbele ya watu. Na kisha nitaja Rasulullah akasema, Hudhaifa, qum ya Hudhaifa. Anasema falam yakun liya bud, sikuwa na budi, lazima nisimame. Kisha nitaja, nasema idhhab Watini bi khabari alqaumi, nenda kaniletee habari, kuna nini kule? Anasema faqumtu, nikanyanyuka, mwili unatetemeka kwa baridi, hofu imenitawala. Lakini mwanzo tu nilipofika kule nikaona baridi iliyokuwa huku ni sahali kuliko baridi iliyokuwa kule. Kule kuna baridi na upepo. Nikaanza kutafuta habari za watu wanaongea nini. Nikampata Abu Sufyan ambaye ndo alikuwa qaidul juyush, amekoka moto, anatafuta joto kutoka katika moto, anafikicha mikono yake. Kitendo cha kufikicha mikono hivi ni kutafuta dafa katika viganja na mwili upate joto. Alafu mtu wa mara nyingine anapuliza katika viganja vyake, unaona joto. Lakini cha ajabu, wanasema ulama falsafa, mtu hupuliza viganja vyake apate joto kukiwa na baridi, lakini akiwa na chai ya moto pia anaipuliza ili ipate kuwa nini ile chai. Kama unapuliza viganja vyako vilivyo baridi upate joto, kwa nini unaipuliza chai moto ipate baridi? Sijui kama tunaelewana. Kitendo ni kile kile kimoja cha kupuliza ukapata joto, lakini kitendo kile kile, kwa nini unapuliza kilichokuwa moto ili kiwe baridi? Kinakuwa vice versa. Ni maumbile aliyeumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Abu Sufyan akawakusanya watu, halumu ilayya, halumu, njoni njoni. Watu wakasogea. Sema liyandhura kullu minkum man huwa bijiwari, kila mmoja atizame pembeni mwake yupo nani. Fa ana la aslam, ana la aman jawasisa Muhammad, mimi na wasiwasi na majasusi wa Muhammad wanatufuatilia nyendo zetu. Kila mmoja amtizame aliye pembeni mwake ni nani. Hudhaifa ibn al-Yaman aliposikia vile akajua atafichuka. Fabadara huwa, haraka haraka yeye akamkamata aliyekulia kwake akauliza, mani rajul? Faqala Amr ibn al-As. Wa akhadha man bi shimalihi faqala man ar-rajul? Faqala Muawiya ibn Abi Sufyan. Faqala uskut, akamwambia basi nyamaza, na wewe nyamaza. Wangemuuliza wao angefichuka, lakini akawazidi kete. Hapa habari zilizozungumzwa katika kinywa cha Abu Sufyan, anawaambia jamaa, tumekuja hapa tumeshamaliza muda. Inna riha lam tatruk lana qidran illa aqla'at au naran illa atfa'atha, huu upepo huu haujatuachia kitu, mahema umeng'olewa, viungu vimerushwa, na ninavyoona mimi la muqama lakum, hapakaliki hapa, na kama hapakaliki, ana murtahil faman arada an yartahila falyartahil ma'i wa man arada an yabqa falyabqa, mimi naondoka. Abu Sufyan ndo kiongozi, anatangaza anasema, mimi naondoka, anayetaka kuondoka anifuate, lakini pia anayetaka kubaki abakie, ana murtahil. Aliposema vile tu hajakimaliza kilima cha naondoka, watu wote tuondokeni, wote wamechoka. Lile jeshi lililotumwa na Mwenyezi Mungu la upepo ilibidi liwaondoe Ahzab, wakaondoka zao. Ndugu zangu Waislamu, Hudhaifa ibn al-Yamani akarudi kwa Mtume kuja kumpa bishara kwamba jeshi limeondoka ya Rasulullah. Anasema lamma raja'tu wajadtuhu qa'iman yad'u wa yusalli, niliporudi kwa Mtume nikampata anaomba dua, watu wote wamelala, anasali. Wakati anasali ananiona ninakuja, artaidu au artaishu min albard, ninatetemeka kwa baridi. Akafungua joho lake. Mtume alikuwa amevaa joho kama ile langu, kisha Akamwambia Hudhaifa, yani kwa ishara, yuko ndani ya sala, anamuona anavyotetemeka, ingia. Unapoingia ndani hapa kidogo unapata joto joto. Akaingia Mtume anasali, anaingia ndani ya joho la Mtume, Rasulullah anarukuu, Hudhaifa yumo ndani. Angalia mapenzi ya Mtume saw sallam. Anaitidali, Hudhaifa yumo ndani, anasujudu, Hudhaifa yumo ndani, mpaka akatoa salamu Rasulullah, akamwambia ya Hudhaifa, mal khabar, nipe habari, umeona nini huko? Asema ya Rasulullah, inna quraishan yartahilun, wanaondoka. Mtume saa sallam akasema Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdah nasara abdah wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Hii si tunaisema katika sikukuu ya Eid. Sasa vitu vyote tunavyovizungumza ni vitu vilivyokuwemo katika historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema la ilaha illa Allah, nasara abda, amemnusuru mja wake, a'azza junda, amelipa nguvu jeshi lake, hazama al-ahzaba wahda, amewashinda Makuraishi, Ghatafani, Mayahudi wa Bani Quraidha peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati masahaba wengine wote wamelala, wamechoka, maskini, wanachimba handaki, vita havi, mpaka sala ya alasiri watu siku hiyo hawakusali wala dhuhuri wala magharibi, hata pamoja na Mtume. Saidna Umar anakuja anamwambia, ya Rasulullah, hawa wamelaaniwa hawa. Kwa nini? Wamenishughulisha mpaka sala, sijawahi kusali mimi alasiri wala magharibi, mpaka sasa hivi inaingia isha. Mtume anasema wallahi, na mimi sijasali. Fikiria kwamba sala haikusaliwa siku hiyo, hawakusali kwa wakati alasiri wala magharibi wala isha. Sala hizi zikaswaliwa kwa kulipa, na ndipo hapa wanachuoni wa fiqh wakachukua mashruia ya kukidhi sala ikiwa mtu ameisahau au imempita kwa njia moja au nyingine, ikasaliwa alasiri na magharibi na isha, wakati ni usiku tena. Kwa hiyo sira ndiyo inayotufundisha hata vitu vya fiqh. Sira ndiyo inayotufundisha hata Qur'anul Karim, tafsiri yake. Huwezi kusomesha somo la tafsiri kama hujui somo la sira au fiqh. Hapa ndipo inapochukuliwa mashruia ya mambo mengi katika ahdath zilizozuka katika Ghazwatul Ahzab. Watukufu wa Islamu, nirudi nyuma kidogo. Haditha ya Ahzab ina butulat. Katika kila kisa au story huwa kuna kitu kinaitwa butula. Butula maanake steering wa story hii nani? Tunakuta Ghazwatul Khandaq, butula kubwa ni Salmanul Farisi wa mwanzo aliyetoa rai ya kuchimba Khandaq, kisha Ali ibn Abi Talib aliyemuua Amr ibn Abd Wud, kisha Sa'd ibn Mu'adh. Katika makafiri Huyay ibn Akhtab na Sullam ibn Abi al-Huqaiq. Hapa ndio mwisho wao. Mtume anatangaza kwamba nasara abda a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Baada ya hapo nini kilifuata? Ndugu zangu, butula ya mwisho au steering wa vita hivi wa mwisho kabisa, aliyefanya kazi kubwa ni Nuaim ibn Mas'ud, aliyeingiza fitna kati ya wanajeshi wa kikafiri na Mayahudi mpaka vita vikavunjika, ikabidi waondoke. Nuaim ibn Mas'ud, mtu mmoja tu alisababisha vita vyote vikaharibika. Hii inaonyesha kwamba mmoja usimdharau. Mmoja anaweza akawa mmoja, lakini akafanya mambo makubwa. Mara nyingine hata kikosi kizima cha timu huwa kinamtegemea mtu mmoja tu, akikosekana yeye timu yote inavunjika maanawia. Innal islama yunsaru bilwahid, Uislamu unaweza ukanusuriwa kwa mtu mmoja tu. Angalia siku Abu Bakr ni Siddiq alipopokea barua kutoka kwa wanajeshi wake kutoka Syria, wanapigana na Warumi. Khalid ibn al-Walid, uhodari wake wote, kasema hatupigani, lazima tutafute madada, nyongeza ya wanajeshi wanajida kutoka kwa Abu Bakr. Kaandika barua, ya Amira al-Mu'minin, Nguvu waliokuwa nayo Warum hapa hatutoiweza, tuletee nyongeza ya wanajeshi kutoka Madina. Barua akaisoma Abu Bakr, akaandika majibu yake, akampa mtu mmoja anaitwa Qaqa ibn Amr, akamwambia kampe Khalid ibn al-Walid barua hii. Qaqa ibn Amr akaondoka zake mpaka Rum. Khalid anasubiri nyongeza ya wanajeshi ifike, anamuona mtu mmoja tu anakuja. Kufika akamuuliza, alam yursil khalifatu rasulillahi siwak, hivi mtume khalifa wa mtume hajamtuma mtu mwingine zaidi yako? Akasema bal arsala ma'iya risalatan, na barua hii hapa, siko peke yangu, amenituma pamoja na barua. Akaifungua. Abu Bakar, vipi, tunataka nyongeza ya wanajeshi, analeta barua na mtu mmoja. Lakini akaisoma, min Abdillahi Abi Bakr as-Siddiq ila Khalid ibn al-Walid, fa idha qara'ta risalati hadhihi la'allaka ta'jab lianni arsaltu ilayka rajulan wahidan huwa al-Qaqa ibn Amr walakinni uqsimu laka billah anna jayshan fihi Qaqa ibn Amr la yahzimuhu ahad. Barua ilikuwa inasema hivi. Nisamee Abu Bakar kwa kusoma barua yako. Anasema, ewe Khalid, mimi umeniletea barua unataka nyongeza, lakini mimi sikuletei nyongeza na kuletea mtu mmoja, na najua utashangaa kwa nini nimekuletea mtu mmoja, lakini nakuapia. Abu Bakar anaapa, nakuapia jeshi lolote likiwa lina mpiganaji huyu ndani yake halishindwi na mtu yoyote. Qaqa ibn Amr. Sikiliza hilo jina lenyewe linaonyesha kuna balaa. Qaqa ibn Amr. Maana ile musika wa lugha ya Kiarabu huwa inakupa mara nyingine majibu. Musika maana ile mtiririko wa maneno kama wa makaru makran kubara, kama bomu limepasuka. Basi kwa ajili hiyo Qaqa ibn Amr akiwemo katika jeshi lolote, la yahzimuha, hakuna mtu atakayelishinda jeshi hilo. Khalid akafunga barua akawaambia watu, inzilu ila almaraka, twendeni vitani. Sasa iko wapi nyongeza? Twendeni. Warumu wakapanga plani moja, wakasema jamani, hili jeshi ni sawa sawa na luqmatan saighatan nulqiha ila butun, kama tonge tu nalipeleka katika tumbo zetu. Sisi tutashughulika kumuua Khalid, kiongozi wa jeshi tu, msishughulike na jeshi zima, shughulikeni na mtu mmoja tu. Fa idha qatalna Khalidan faqad kasabna almaraka, tukishamuua Khalid tumeshinda, kwa sababu wakishamuona kiongozi wao tumemkata kichwa, wote watakimbia, kwa msishughulishwe. Wakapanga plani nzuri, vipi watamuataka Khalid. Kila akiwashughulisha na upanga, anakuja mtu nyuma ya shingo yake, kabla hajarusha upanga au mkuki, Qaqa ibn Amri anamuwai yeye, kawa kama bodyguard wa Khalid. Vita bwana, walishinda Waislamu, walishinda. Katika Waislamu kulikuwa kuna watu, mtu mmoja tu alikuwa akipimwa kwa watu 1000, yani yeye mmoja ni sawasawa na watu wangapi? 1000. Miongoni mwa hao ni Zubair ibn al-Awwam, Miqdad ibn Amr, Qaqa ibn Amr. Utafikiria yeye mmoja ni watu 1000. Kwa hiyo usimdharau mtu mmoja ukasema huyu mmoja atafanya nini. Angalia mmoja alivyofanya balaa, vita vya Ahzab vikamalizika. La ilaha illa Allah wahdahu nasara abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda. Takbiri zikapigwa wakati wamejua Waislamu kwamba Ahzab wanaondoka zao. Kila pahala kuna dhikri, kulikuwa kuna mashairi. Yale mashairi yalihafifisha namna ya uchimbaji wa mahandaki, mashairi yalihafifisha uzito wa kazi, na dhikri ilihafifisha uzito wa kazi. Mashairi ni maneno, na maneno huchukuliwa maana yake, yakiwa mazuri ni mazuri, yakiwa mabaya Ni mabaya. Watu hukaa tu sehemu fulani fulani wakaamua kufurahishana kwa mashairi kama ilivyokuwa katika Khandaq. Na tukisoma historia tutakuta katika kila sehemu kuna mashairi. Si Mtume alipoingia Madina alipokewa na mashairi, akasema tala albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi da'i. Ni mashairi, ni nyimbo. Anapokewa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini wanasema nini katika nyimbo zao? Hata leo katika Waswahili tumezoea mtu akifurahi anaimba au anatoa mashairi, kama anajua basi kutoa mashairi. Mmoja katika wazee wangu mmoja ananipa kisa, anasema zamani watu walikuwa wanajua kuburudika. Katika vijiwe vya kahawa walikuwa wamekaa wa Mahara, watu wa Hadhra, wa Yemen, Hadrami na wengine. Sasa wanasema Kiswahili. Mmoja wao akatunga mashairi akasema, ahlu sawahil biladuhum vanga. Unajua akikaa wanakunywa kahawa wamezunguka hivi, basi mara nyingine hakuna kusengenya mtu, lakini wanatoa mashairi ya kufurahishana. Ahlu sawahil nasema Waswahili, biladuhum vanga, miji yao inaitwa Vanga. Vanga kuna sehemu kule Kenya ukivuka Horohoro kuna sehemu inaitwa Vanga. Basi sema ahlu sawahil biladuhum vanga wa thiyabuhum kanga, miji yao inaitwa Vanga na nguo wanazozivaa zinaitwa kanga. Kanga si mnazijua? Angalia mtiririko wa mashairi yao, wenzake wanafurahi. Ahlu sawahil biladuhum vanga, naam, miji yao inaitwa vanga. Wa thiyabuhum kanga, na nguo zao ni kanga. Sasa wa shurauhum tanga, shuraa ile ngarawa inakuwa na mlingoti, alafu kuna kitu kinaitwaje? Tanga. Kwa Kiarabu ni shuraa. Sasa shurauhum tanga, na mlingoti wao wanaita tanga. Kisha anasemaje? Walamma yara al-arab yaqulu manga, na wakimwona Mwarabu wanasema manga. Mnaona mlivyofurahi? Kwani mashairi ni kitu gani? Mashairi ni kufurahishana. Sasa kwenye harusi Bwana Mtume SAW salam alimuuliza Bibi Aisha, hamkuwa na mchezo wowote? Mnampeleka tu kimya kimya biharusi wenu? Asema, kwa nini ya Rasulullah? Kwani ilikuwa tuwe na mchezo tena harusi? Uislamu unaturuhusu vitu hivyo? Asema naam, mngempeleka mkachukua kidogo lahu. Lahu manake pumbao, yani kitu cha kufurahi na kuburudika. Tufanyeje ya Rasulullah? Asema mngesema atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum laula dhahabu sabiku ma saminat laula alhintatu samura ma saminat adharikum. Mashairi Bwana Mtume anawafunza wanawake wa Kiislamu waimbe wakati wa harusi zao. Naam, waghani wao kwa wao, asiwe mwanamme anakatika mbele yao anamkamata huko, hapana. Sisi tunasema nyimbo zinazofurahisha, zinazomsifu biharusi, bwana harusi, zinazoeleza furaha, sio za matusi wala kutukana, kama mfano wa manga huyu alivyosema. Naam, ahlu sawahil biladuhum vanga. Na mimi nimeyahifadhi haya kwa sababu yanafurahisha, na wewe umefurahi. Thiyabuhum kanga, na wewe hifadhi, wengine utawafurahisha utakapokaa. Washuraahum tanga, walamma yara alarab yaqul manga, na mengine mengi, lakini sitaki mucheke sana. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta fitra ya dini ya Uislamu. Tunajua kufurahi, tunajua kuhuzunika. Siku ya msiba unatakiwa uhuzunike, lakini kwa mipaka yake na dhawabit zake. Kwa hiyo alislamu yunsaru bilwahid, mtu mmoja tu anaweza akaleta mabadiliko, mmoja tu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaondoka na jeshi lake, wanakwenda zao kupumzika. Wanasema masahaba, wallahi wengine hawakufika majumbani, kanu yanamuna ala sikak, Wanalala barabarani kwa uchovu uliowapata. Alhamdulillah, Ahzabu wameondoka, tumepumua. Mtu analala kabla hajafika kwake. Tasawar, walikuwa wamechoka kiasi gani sahaba wa Mtume. Bibi Aisha anasema wallahi, siku moja Mtume alirudi nyumbani wakati watu wanachimba mahandaki kuja kupumzika kidogo, fawadaa ra'sahu ala hijri, akaweka kichwa chake katika mapaja yangu. Na ilikuwa ni kawaida yake Mtume kufanya hivyo kabla hajalala. Angalia uhusiano wa mtu na mkewe. Sijui we kama unafanya hivyo nyumbani kwako. Kama ufanyi hivyo leo, nenda ukafanya. Lakini baada ya Ramadhani, baada ya kufutari najua wengine sio mazoea yao, wataondolewa, watarushwa kama mpira. Kutoka lini? Kwa sababu haya mambo hakuna. Ukisoma sira utaona yamo. Lakini watu kwa sababu wanafikiria kila kitu kutoka magharibi, wameleta wazungu nini. Mtume, Bibi Aisha anasema wadaa rasahu ala hijri, alikuwa anafanya hivyo kabla hajalala kidogo, anaweka kichwa chake katika mapaja yake, na Bibi Aisha akikichezea kichwa chake, mara nyingine akimchana nywele zake. Hata alikuwa katika itikafu, katika hijri, ndani ya msikiti kuna mahala panaitwa istiwanatu sarir, vile viguzo vilivyokuwemo katika msikiti wa Mtume, vile viguzo vyote vina majina. Kuna istiwanatul haras, istiwanatu sarir, istiwanatul wufud, istiwanatu alquran, zote zile zina kisa. Sasa istiwanatu sarir, Mtume alikuwa akiletewa kitanda hasa pale akilala, na Bibi Aisha akimchana nywele zake radhiyallahu ta'ala anha. Hii ndio ilaqatu zawjiyya, uhusiano wa mtu na mkewe. Naam. Anasema akaeka kichwa chake kwenye mapaja yangu, fasami'tu minhu atitan ghatitan, nikamsikia Mtume sauti. Hajawahi Bi Aisha kumsikia Mtume akilala anatoa sauti. Hii sauti ni ishara ya kwamba mtu amechoka sana. Hata wewe ukichoka sana, hata kama si kawaida yako kukoroma wakati wa kulala, utasikia mtu anakoroma, ujue amechoka taabani. Basi anasema nikaisikia sauti kutoka kwa Bwana Mtume, lam asma'hu min qablu, sijawaipo kuisikia sauti hiyo. Mara yake ya kwanza kusikia sauti. Watu wanalala barabarani kabla hawajafika majumbani mwao. Wakati Mtume ameshamaliza, ameshaeka upanga wake, fadakhala yaghtasil, akaingia akawa anakoga. Wakati anakoga Rasulullah, akaja sahaba anaitwa Duhya, akagonga mlango. Duhya anagonga mlango, akafungua Bi Aisha. Bibi Aisha anamuuliza, madha turidu ya Duhya, unataka nini? Akamwambia, nadi Rasulallah. Aisha, mwite Mtume. Asema innahu yaghtasil, Mtume kachoka. Duhya, vita hivyo vilikuwepo kote, wewe unataka nini? Ondoka zako, mwache Mtume apumzike. Duhya akasema, nadi, nakuambia mwite. Kwa mara ya mwanzo Bi Aisha akaona sahaba huyu mkaidi. Mimi nakuambia Mtume amechoka anakoga, wewe unasema mwite. Nadi, nakuambia mwite. Bibi Aisha akasema lazima kuna jambo very serious. Akarudi akamwambia Rasulullah, inna Duhyata yad'uk, Duhya anakuita. Bwana Mtume akaja haraka haraka, kumbe hakuwa Duhya. Karudi kwa Bibi Aisha akamuuliza, madha raaiti ya Aisha tu, umeona nini mlangoni? Akasema raaitu Duhya. Akasema ma huwa biduhya innahu Jibril. Hakuwa Duhya Aisha, alikuwa Jibril, na ananiambia aw qad wada'ta silahaka ya Muhammad. Muhammad, ina maana umemaliza kupigana? Ananiuliza, nikamwambia ndiyo, vita vimeisha. Akasema la, innal malaikata lam tada aslihatahum ba'd, malaika hawajaacha, wana silaha mkononi, wanakuambia idhhab ila bani Quraidha, nenda kawapige vita sasa Bani Quraidha, wahaini waliovunja mikataba wakaleta balbala, na wasubiri na wao balaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaukamata upanga wake akanadi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anawaambia Waislamu, man kana samian mutia, kama yupo mtu anamwamini Mungu na siku ya mwisho, Ananisikiliza na ananitii. Nasema hivi, fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha, asisali sala ya alasiri ila akaisali katika majumba ya Bani Quraidha. Jibrili amekuja ananiambia tuondoke. Watu waliofanya uhaini wakavunja mikataba, wakadharau desturi na katiba, wakamtukana Mtume, wakawasaidia makafiri, wakati ni raia wao wa nchi hii, wanataka kutiwa adabu. Twendeni na msisali alasiri. Kwa umuhimu wa hili jambo, asisali mtu alasiri hapa akaswalia huko huko. Ilikuwa ni wakati wa alasiri, ndugu zangu. Masahaba wakanyanyuka mbio, wanaelekea katika majumba ya Bani Quraidha. Wakati wa alasiri ukapotea, ukawa unamalizika. Kundi katika masahaba wakawaambia, jamani, mnajua kwamba wakati unapita wa sala, sasa tufanye nini? Nasema falnusalli huna, tusalini hapa njiani. Wakasema tutasalije hapa na Mtume amesema tukasali kule katika majumba ya Bani Quraidha. Akasema nyinyi hamkumfahamu Mtume, kwani hamkusikia kauli ya Mtume zamani alikuwa akisemaje? Afdalul ibadati as-salatu liwaqtiha, sala kwa wakati wake ni ibada bora. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Mtume ada yake ikifika wakati wa sala iswaliwe. Kwa hiyo lile neno la kusema asisali mtu ila Bani Quraidha, maana yake nendeni haraka. Wakalitafsiri nendeni haraka, lakini wakati wa sala ukifika pahala popote salini, msipoteze wakati wa sala. Kundi hilo. Kundi la pili likasema nyie ndio hamkusikia vizuri. Mtume kasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, neno kwa neno twendeni, yule anayemwamini Mungu na siku ya mwisho, fala yusalliyanna al-asra, sisali alasila fi Bani Quraidha, kaiswali Bani Quraidha. Sasa mnatafsiri nini hapo? Yakawa makundi mawili, kundi likaamua kusali njiani, kundi likasema hatusali sisi, tutasali kule kule alikosema Mtume. Mpaka magharibi imeingia ndo wamefika kule wakasalia alasiri wakati wa magharibi, kwa sababu Mtume kasema tuiswali hapa, hata ikitoka nje ya wakati tunafuata yale maneno. Sasa hii ni vita vya Khandaq kweli, lakini hapa ndipo walipochukua wanachuoni wote ijtihadati na ikhtilafu. Ikhtilafu kwamba kumbe zinatokea hata wakati wa Mtume mwenyewe yupo. Kama kuna watu walikuwa hawakupaswa kukhitalifiana, basi ni masahaba, hawakupaswa kukhitalifiana kama ingelikuwa hivyo, kwa sababu Mtume yuko pamoja nao. Lakini nao pia walikhtalifiana tena mbele ya Mtume. Sikwambii sisi huku, sijui karne ya ngapi hii, lakini ile karne bora pia walikhtalifiana, kwa sababu maneno yatakaposemwa tu watu huanza kuyatafsiri tafsiri. Mara nyingine unaweza ukasema neno kwa njia nzuri kabisa, lakini wenye kutafsiri wakakutafsiri vibaya. Jamaa huyo anapenda kutukana, ndo nini alivyosema maneno haya? Unaona, kwa sababu wewe mwenyewe una tafsiri zako. Mimi nimesema neno sahihi, wewe umeligeuza, unacheza na maneno. Hii ni kawaida ya maneno, na mara nyingine maneno, hata lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa haqiqa wal majaz. Alhaqiqa wal majaz, hakika ya kitu na majaz. Unapopita ukasema raaitu asadan ala almimbari yakhtub, nimemuona simba juu ya kiriri anazungumza. Haya maneno ni majazi, simba hasemi. Kwa hiyo haya ndio yanachukuliwa tafsiri. Haya unaweza ukaleta tafsiri kwamba kamuona mtu shujaa akisema sauti yake na namna alivyokuwa kama simba, ndo majazi. Lakini maneno pia ya kawaida, mara nyingine watu huyatafsiri tafsiri kama maneno haya watu wameyatafsiri kwamba Mtume lengo lake watu wasiende Kwa uvivu uvivu waende haraka. Kwa hiyo sisi tumefanya hivyo kusali huku njiani, kwa sababu lengo la Mtume hapendi sala itupwe wakati wake. Wale wakasema hapana, sisi tutachukua kauli ile ile dhahiri yake, nyinyi mmechukua batini na undani wake, sisi tunachukua dhahiri yake. Kwa hiyo hadithi zote za Mtume na Qur'ani na nusus ziko aina hii. Ukiona watu wanakhtalifiana, wanakhtalifiana kwa sababu kuna watu wamechukua dhahirun nas, vifungu dhahiri dhahir, na wengine wamechukua batinun nas, undani wa kifungu chenyewe. Wengine wamechukua nje nje kwa sura ilivyo, wengine wamechukua mpaka ile krimu yake, kiini chake ndani yake. Ndio ikhtilafu zimetawala. Ndio ukasikia sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Hadithi hiyo hiyo moja inatafsiriwa kimataifa, inatafsiriwa mwandamo wa miji iliyokuwa karibu na wewe. Maneno hayo hayo ndio hayo hayo, kwa sababu kila mmoja kafahamu kivyake. Sasa wewe usije ukawatukana wenzako ukawa una lazima wakufuate wewe rai yako, au ukawatuhumu kwamba hawafahamu hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyote mmejitahidi, na mwenye kujitahidi akapata upata ujira mara mbili, atakayejitahidi akakosa upata ujira mara moja wa ijtihadi yake. Mtume alisema nini alipoambiwa kuna watu walisali njiani hawakufuata amri yako, maneno yako? Na alisema nini alipoambiwa watu hawakusali alasiri kwa wakati kwa maneno yako, wamekuja kusali magharibi? Mtume wote wawili hakuwalaumu. Wanasema falam ya'naf lam yalum ar-rasulu haulai wala haula, hakusema nyie kwa nini mkasali njiani, wala hakuambia wale kwa nini nyie mkapitiliza mpaka ikafika hata magharibi. Hakulaumu kundi katika makundi haya, kuonyesha kwamba nyote mko sawa. Nyinyi mmechukua dhahiri ya neno, wale wamechukua batini ya neno, na nyote wawili mmesibu. Na hivi ndivyo zilivyokuwa ikhtilafu kwa wakati wa masahaba. Ikhtilafu, ndugu zangu, ni kitu cha kitabia katika maumbile ya Mungu. Wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwan, majabali kuna rangi nyekundu na nyeusi na nyeupe, wa gharabibu sud, na mengine meusi sana. Yote ni maumbile haya. Wa minan nasi wadawabi wal an'ami mukhtalifun alwan, na pia katika watu na viumbe vingine kama wanyama na mimea pia imekhtalifiana rangi zake. Huu ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Hata malaika walikhtalifiana, sio mimi na wewe tu tukakhtalifiana, malaika pia walikhtalifiana. Yule mtu aliyeua watu 99 alipoona amechoka kuua, akataka kurudi kwa Mola wake, kenda kwa mtu alim shekhe, akamuuliza shekhe, na kuuliza laqad qataltu 99 au 99 nafsa, nimeua watu 99, hal min tauba, je, naweza nikakubaliwa toba yangu? Akasema la, tena ondoka nisije nikalaaniwa pamoja na wewe. Na umeua watu 99 unataka toba, nenda, la tauba la, huna toba. Akasema basi bora nikukamilishe wewe wa 100, maiti idadi hii ya 99 inanikera bado. Akaongeza mtu wa 100. Kisha akafikiri, akaona mimi nafanya makosa tu, akaenda kwa shekhe mwingine, akamwambia shekhe, nimekuja ujaji wako, sema je, mimi nimeua watu 100, ipo toba? Shekhe akamwambia ipo. Naam, haraka haraka, ipo toba, ipo naam, lakini shart an takhruja min hadhihi al-ard allati irtakabta alaiha al-jaraim ila ardhin ukhra lam turtakab alaiha al-jarima, nenda katika ardhi ambayo hukufanya dhambi ukatubu huko. Hapa hapakufai, fanya hijra. Akasema alhamdulillah, akaondoka. Njiani mauti yakamjia kabla hajafika alikokusudia. Alipokufa, sisi sote tukifa, wanakuja malaika special ambao ima ni wema, yani malaika wa wema au wa adhabu. Yule mtu akiwa mtu mwema, wanakuja malaika wa watu wema, wanamchukua mtu wao. Akiwa yule mtu muovu, wanakuja malaika zabani ya wale wa motoni, wanamchukua mtu wao. Sasa malaika wenyewe walipomwona huyu mtu kishakufa, Walichanganyikiwa, hawajui ni mwema au ni mwovu. Wakashuka wote, wakafika malaika wa wema wanamchukua, malaika wa waovu wakasema la, huyu wetu sisi. Wasema wenu nyie vipi? Wasema naam, innahu qatala mi'ata nafs, kaua watu 100 huyu, vipi mnamchukua nyie? Malaika wa wema akasema la, innahu kharaja taiban, huyu alikuwa kishakusudia kutubu, anaondoka na kwenda kutubu. Wanasema lakini hajafika. Kwani kafika? Hajafika alikokusudia, bado yuko katika ardhi ile ile alotenda makosa. Kwa hiyo hajafika alikokusudia. Kwa hiyo huyu wetu sisi, kuni hizi. Wale wakasema haiwezekani, huyu mtu nia yake ilikuwa ni kutubu, na Mwenyezi Mungu anamwandikia mtu kwa nia yake, kwa hiyo huyu wetu. Wakakhtalifiana. Tizama, malaika wanakhtalifiana. Ndio wanachuoni kusema hata malaika walikhtalifiana. Ikhtilafu. Mmoja wao akasimama akawa hakimu, akasema pimeni kati ya ardhi mbili, ardhi aliyofanya ubaya na ardhi anayokusudia kwenda kutubu. Ikiwa ardhi aliyofanya ubaya ameshaimaliza kiasi kikubwa, amebakisha kidogo tu kuingia katika ardhi nzuri, huyu atakuwa mwema. Na ardhi ambayo amefanya ubaya ilikuwa bado ni mbali, wala hajaikata masafa, lakini kwa sababu ya nia yake ilikuwa ni kutubu, Mwenyezi Mungu akaijalia ile ardhi ikajikunja, ikawa kule anakokwenda kutubu kumekuwa karibu kuliko alikotoka. Kwa hiyo akawa katika watu wema. Mwenyezi Mungu akamjalia akaingia katika nia, innamal a'malu binniyat. Watu wakafika katika Bani Quraidha, wakaizunguka ile Bani Quraidha yote, na Mtume yuko mbele. Sikiliza Mtume aliwaita vipi Mayahudi: ya ikhwata alqiradata wal khanazir. Hii lahja ilikuwa ni nzito, haikuzoeleka kutoka katika mdomo wa Mtume. Enyi ndugu zake manyani na kima, anawaita nani? Yahud Bani Quraidha. Mtume alikuwa ni karimu katika akhlaq, lam yakun la'anan, hakuwa mtu wa kulaani laani watu, wala sababan, wala hakuwa mtu wa kutukana, wala mtu hakuwa mtume wa kutoa maneno machafu fahashan, abadan. Hakuwa analani wala akiapiza watu wala kutukana watu. Leo kipi kilichomfanya mtume atoe kauli nzito hii? Sema ya ikhwata alqiradata wal khanazir, enyi ndugu wa kima na nyani. Anawaita Bani Israili wa Bani Quraidha ndugu wa kima na nyani. Ni ndugu zao vipi? Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Bani Israili waliambiwa siku ya Jumamosi itukuzeni, kama vile sisi ambavyo tumeambiwa siku ya Ijumaa ni siku bora kwetu. Sasa Ijumaa mosi msiende kuvua. Sasa Mungu akajalia ile siku ya Jumamosi ndo samaki wengi wanakuja. Ikifika Jumapili wanahama, na wao ndo wanakwenda zao kuvua. Siku ambayo kwamba wao ndo wanakwenda zao kupumzika, samaki wanakuja. Ndo Mungu anakupa mtihani. Sasa msiende kuvua, wakasema lazima tukavue. Wakategesha nyavu zao zile, wakaenda siku ya Jumamosi ile, hawakurudi nyumbani. Wakarudi wakiwa wamebadilishwa sura zao, sura za kima na manyani. Wakarudi majumbani mwao kuwafuata watoto wao. Watoto wanakimbia, vipi wazee wetu wamekuwa manyani? Imekuwaje? Kwa sababu ya kukaidi amri ya Mwenyezi Mungu ya kwenda kuvua siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tendo hili ilikuwa kama wamekuwa relative wao hawa, kwa sababu ni Mayahudi hao hao. Leo Mtume anawanasibisha na wale walivyokuwa nao wana khiana mpaka kwa Mungu, kama walivyotufanyia khiana hawa. Ya ikhwata alqiradata wal khanazir, enyi ndugu wa kima na manyani. Wale wakasema ya Muhammad anta halimun, Muhammad we ni mtu mpole, hatukuzoea maneno kama hayo kutuambia mpole. Nyinyi mlikuwa mnakusudia kufanya nini? Mtume hapa Ameshapata masomo mengi nyuma huko. Kuna Waislamu 6 walikwenda kusomesha dini, njiani wakavamiwa wakachinjwa wote. Kuna wengine walikuja kabila fulani wakaomba, wakaombea Mtume, tupe watu wakatusomeshe dini, wakapewa watu 70 waliohifadhi Qur'ani. Kufika njiani wakawageuka wakawaua wote. Hizi zote zilitokea khiana, khiana, khiana. Sasa Mtume anapokuwa kidogo na huruma na watu watamchezea. Ndio kuna msemo unasema, la takun raqaban fatusar wala takun yabisan fatuksar, usiwe maji maji watakukamua, wala usiwe mkavu watakuvunja. Ukiwa maji maji watakukamua na ukiwa mkavu watakuvunja. Kuwa neutral, wabtaghi baina dhalika sabila, kuwa baina baina. Ikifika wakati wa ukweli fanya ukweli, wakati wa mzaha kuwa na mzaha, wakati wa ukweli wa ghadhabu wa hasira wa kuchukua action, chukua action. Mtume kweli alikuwa halimu, lakini hakuwa na mchezo kwa watu wanafiki na watu wa khaini. Hapa anaonyesha hasira zake, sauti tu anasema ndugu wa kima na manyani, atatufanya nini huyu akitukamata? Mama Muhammad, umekuwa mpole siku zote. Anasema hakuna upole kwa watu waliovunja mikataba na kufanya ukhaini kwa jamaa zao. Tanziluna fi hukmi, kuanzia leo nataka nyote mushuke katika hukumu yangu, nifanye ninavyotaka kwenu, ni wahukumu kwa kitendo mlichokifanya. Wale wakaona hatukubali, tushike katika hukumu yake, kwa sababu mtu ile maneno tu alozungumza yanaashiria kwamba kinachokuja baadaye si chema. Katuita watoto wa manyani, akituhukumu atatuhukumu vipi huyu? Wasema hatukubali, hatushuki katika hukumu yako. Walikuwa watu 700 wote wana silaha na wana uwezo. Mtume saw akasema kama hamkubali sawa, wazungukeni. Wakazungukwa na Waislamu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sira inasema walizungukwa pia siku 24, wakawa hawatoki nje mpaka wakafika pahala wakashauriana, tufanye nini? Hali imekuwa nzito, Muhammad huyu mwisho atatupiga. Kiongozi wao mkubwa anaitwa Ka'b ibn Asad akawaambia, njoni niwaambie, aqtarihu lakum thalatha, nakupeni mambo matatu, chukueni moja katika mambo matatu haya. Anasema tupe la kwanza, sema imma an tadhhabu ilayhi wa tusaddiquhu wa tu'minu bihi fa innakum ta'lamuna annahu nabiy. La kwanza, jamani, msidanganye, nyinyi mnajua kwamba Muhammad ni mtume kweli. Kwa hiyo tuondokeni twende tukasilimu mbele yake. Tukisilimu tumeokoka. Innahu la yaktulu ashaba, Muhammad haui wafuasi wake. Kwa hiyo nyote mkitaka rai hii ya kwanza, tunatambua tunampinga tu, lakini tunajua kwamba ni mtume kweli. Twendeni tukasilimu mbele yake, tukisilimu tumeokoka. Wale wakasema wallahi hatuachi Taurati wala hatumwachi Mtume Musa tukabadilisha mtu mwingine. Hatuchezei kwenda kumwamini Muhammad, tutabakia Mayahudi Uislamu wake. Watu waliosilimu wachache sana katika Uislamu, historia inashuhudia katika Mayahudi ni wachache wanahesabika, kina Abdullah ibn Salam na wenzake, kina Tamim ad-Dari ni wachache wanahesabika. Hatutoki sisi katika dini yetu, tuache Taurati tufuate Qur'an abadan. Tupe la pili, asema la pili, linadhbah haulai al-atfala wan-nisa, kila mmoja akamate mkewe amchinje, akamate na wanawe awachinje, kisha tutoke kwa panga zetu tumkabili Muhammad na jeshi lake. Akituua hatutoacha kitu huku nyuma cha kudhalilika kizazi, hatuna mke wala mtoto. Lakini tukimmaliza yeye, watoto wanatafutwa bwana, na wake wapotele, tutakwenda kuoa. Angalia rai zao hizo.
Sasa mnasemaje kuhusu hiyo? Nasema wewe umekuwa na wazimu. Ma dhambu haulai al-atfal, hawa maskini watoto wadogo tuwachinje, wana makosa gani? Tupe la tatu. Ambia la tatu, leo ni siku ya Jumamosi. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Muhammad na watu wake wameshajisahau, na masahaba walikuwa wanawazunguka. Jumamosi wanapumzika, kwa sababu wanajua Mayahudi Jumamosi hawafanyi lolote, hakuna vita wala nini. Sasa ile ilikuwa kama ofu yao Waislamu, wanajua hawatatusumbua siku ya leo, wamekaa, hawaji kupigana, hawafanyi chochote. Kwa hiyo wanalala Waislamu, wanapumzika, siku nyingine ndo wanarudi katika kazi. Kwa hiyo Ka'b ibn Asad anasema hawa wameshajua kwamba leo ni siku ya Jumamosi, sisi hatufanyi chochote, lakini sisi leo ndo tufanye kitu. Tuwa surprise katika majumba yao, tunawavamia, tunakatakata vichwa vyao, tunawapiga vita. Kwa siku ya leo Jumamosi watakuwa wao wameghafilika, hawana habari, kwa sababu wanajua si siku yetu sisi ya kufanya mambo. Kwa hiyo tutokeni leo. Wale wakasema, wewe unajua historia ya wenzetu waliogeuzwa makima kwa sababu ya kuichezea siku ya Jumamosi, unataka na sisi tufanywe kama walivyofanywa wenzetu? Si hatupigani bwana Jumamosi. Ka'b ibn Asad akasema, wallahi hakuna mtu hata mmoja aliokuwa serious katika nyie. Haya mambo matatu mmeyakataa, mtaona kitakachotokea. Wanamaliza mkutano wao huko, Mtume saw salam na Zubairi na Talha na Ali ibn Abi Talib wameshakusanyika, wanasema bwana, tuwavamie, tuwatie adabu, kwa sababu Mtume ameshawaambia shukeni katika hukumu yangu kwa hiari, wamekataa. Sasa tuwapige kwa kuwalipa kitendo cha kufanya khiana. Wote wakaitana Waislamu, wakala yamini, wakafanya bai'a kwa ajili ya kifo. Wakasema tayari. Walipojua Mayahudi watavamiwa, wakasema basi Muhammad, tumekubali kushuka katika hukumu yako, maana bora tushuke katika hukumu yako. Kuna moja kati ya mambo mawili, unaweza ukatusamehe, na wameshaona Bani Nadhiri walisamehewa wakatoka wao tu, Banu Qainuqa walitoka wao tu, baada ya kuingilia kati baadhi ya Waarabu waliokuwa ni hulafa wao pale. Kwa hiyo wakasema na sisi inaweza tukabahatika, wakatokea watu katika mahalifa wetu, yani katika Waarabu, wakatuzungumzia wakatuombea, tukasamehewa. Kwa hiyo tukaambia Muhammad, tumekubali, tuletee mmoja katika hulafa wetu. Niwaletee nani? So tuletee mtu anaitwa Abu Lubaba ibn Abdul Mundhir. Abu Lubaba akamwambia nenda, wanakuita. Nimetafsiri neno halifu zamani, hulafa Aus na Khazraj ni watu walikuwa wanakaa Madina. Walikuwa hawa makabila mawili wana marafiki katika Mayahudi. Banu Qainuqa na Banu Nadir walikuwa ni mahalifa wa Aus, kabila la Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Banu Quraidha wao mahalifa wao au marafiki zao ni kabila la Aus. Khazraj Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Banu Qainuqa na Banu Nadir. Aus Bani Quraidha ndio masahibu wao. Kwa hiyo Abu Lubaba ni katika Aus. Tuletee Abu Lubaba. Abu Lubaba akaambiwa nenda kawasikilize. Abu Lubaba akaondoka anakwenda kwa Bani Quraidha. Walipomuona watoto wanalia, wanawake wanalia, Abu Lubaba, tuombee kwa mtume wenu, sisi tutauawa sisi. Kwa nini Mayahudi walikuwa wanasema hivyo? Walikuwa wanajua kosa lao. Na ukisoma historia hawakumlaumu mtume kwa alichokifanya baadaye, kwa sababu walijua alikuwa ni traitor, walifanya uhaini, kwa sababu wanajua nini walichokifanya. Abu Lubaba anafika, wanalia, wanamkamata, kisha wakamuuliza swali, kwani Abu Lubaba, unadhani tukishuka sisi katika hukumu ya Muhammad atatufanya nini? Abu Lubaba akaonyesha mkono wake katika shingo yake. Basi atatufanya nini? Hakusema kitu. Mtachinjwa nyote. Hebu ikumbuke tu hali ya Khandaq ilivyokuwa, na nyinyi ndio mloongeza maji katika udongo au katika unga. Ni nyinyi mkatukana mlipoambiwa Muheshimuni mtume. Wakasema man rasulullah, mtume gani huyo? Sisi hatumjui. Wakajitia, wanajitoa fahamu, wanasema mtume gani? Hatumtambui sisi. Sasa mnaniuliza mtafanywa nini? Mtachinjwa nyote. Abu Lubaba alipofanya vile hakutaka hata kukamilisha mazungumzo, akasema nishafanya na mimi khiana, kwa sababu nimetoa siri ya kivita ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siri hii inaweza ikasababisha matatizo mpaka kwa Waislamu, kwa sababu hawa hawajui kilichopangwa juu yao. Kwa hiyo inasababisha wao wanaweza wakaamua vita, wakipigana vita kutakufa watu katika Waislamu, itakuwa sababu ni mimi. Bora nisingesema kitu ingekuwa wao, lakini hili neno la kusema nimeharibu, kwa hiyo nimemkhini Mungu na mtume wake. Abu Lubaba akaenda zake msikitini, akamwita mkewe, mke wangu nini, kama nifunge katika nguzo hii, usinifungue hapa mpaka mtume aje anifungue yeye, nimemkosea. Afshaitu sirrahu alaskari, siri ya kijeshi nimeitoa. Mke wake akamfunga, akawa anakuja kumfungua wakati wa sala tu, anasali kisha anarudi anamfunga wiki nzima. Mtume akauliza Abu Lubaba yuko wapi? Akaambia bwana kishajifunga na kiguzo cha msikiti. Anasema hakuna mtu atakaye kwenda kumfungua isipokuwa wewe. Mtume akasema wallahi lau jaani mustaghfiran billah lastaghfartu lahu, angekuja akaniomba radhi nimtakie msamaha kwa Mungu ningemtakia, lakini maadamu mwenyewe amechukua sheria mkononi mwake amejifunga, simfungui mpaka Mungu aseme. Pale pale Abu Lubaba akabakia katika kiguzo bimuddati 7 au 6 ayyam au 10 ayyam, yupo pale tu anafunguliwa kusali, akikidhi haja anarudi mahbus, mpaka ulipofika wakati zikashuka aya, wa akharuna minhum khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alayhim inna Allaha ghafurur rahim, katika suratul Ahzab. Kisha katika sura nyingine akisema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha wa rasulahu wa takhunu amanatikum la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Enyi Waislamu, msimkhini Mungu na mtume, msifanye khiana. Kama siri mmeambiwa ya Mungu na mtume, msiitoe kwa watu wengine, kuweni waadilifu. Abu Lubaba ikashuka aya inasema wa akharuna, na watu wengine miongoni mwa masahaba wa mtume, minhum, wapo, khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a, wamechanganya amali zao, zipo nzuri na nyingine zipo mbaya, zile za kutoa zile mbaya zile ilikuwa ni khiana, ile ni katika amali mbaya waliojichanganyia. Allah anasemaje? Asa Allah an yatuba alaihim, hakika Mungu atawasamehe hao. Inna Allaha ghafurur rahim, Mungu ni mwenye kukubali msamaha, mwenye huruma. Ummu Salama anamuona Mtume anacheka, kama mimma tadhhak ya Rasulullah, adhhaka Allahu sinnak, unacheka nini ya Rasulullah? Akasema laqad tiba ala Abi Lubaba, Abu Lubaba imeshuka toba yake, ndio maana anacheka afurahi. Anasema afala ubashiruhu, nikampe bishara ya Rasulullah, nikamweleze. Kaambia kamweleze. Umu Salama kaja akamwambia laqad tiba alayka ya Aba Lubaba, nazala alayka alquran, Qurani imeshuka kuhusu mambo yako. Oh, akasema basi mpaka mtume aje anifungue yeye. Mtume akaja akamfungua akawa huru. Sasa tumekubali kushuka katika hukumu yako, lakini tunakuomba Muhammad, muache mtu katika mahalifa wetu atuhukumu, usituhukumu wewe. Umeona sasa hikma yao, wanataka mmoja katika marafiki zao Waislamu, wanaazimana, wanakopeshana, wanafurahi, wanasaidiana. Katika ujahilia ilikuwa kama ndugu. Kwa hiyo tunataka mmoja katika mahalifa wetu atuhukumu. Mtume saw sallam akasema, msijali, ala yurdhikum an yahkuma lakum rajulun minkum. Mtume alipokamatwa na Waarabu wale Ansar, mahalifa wao wanasema, ya Rasulullah, Wahurumie mahalifa wetu Mayahudi, ni ndugu zetu hawa, kuwa na huruma nao, wape hukumu kidogo hafifu kama ulivyofanya kwa mahalifa wao wenzetu Banu Nadhir na Banu Qainuqa. Ahsin ila mawalina ya Rasulullah. Mtume akasema msijali, ala yasurrukum an yahkuma lakum rajulun min indikum, ntamtoa mmoja katika nyinyi nyinyi awahukumu hao, mnataka hivyo? Ukasema naam ya Rasulullah. Akasema basi mleteni Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh katika makabila hayo ya Aus, ambaye ni halifa, na ndio maana Mtume alimtuma siku ile akaambia nenda kafanya observation, nasikia Banu Quraidha wamevunja mikataba. Sasa kamtuma Saad ibn Muadh kwa sababu wanajua huyu ni halifa wao, ni katika marafiki zao, kalete habari kuna nini. Akaenda wakamtukana, akamwambia Saad, we na babako nyote nendeni katika Jahannam, hatumjui sisi Muhammad. Wakachana mikataba. Saad akataka kupigana nao. Saad ibn Ubada akamwambia achana nao, kuna zaidi ya ngumi hawa kupigana nao, twende. Wakarudi kwa Mtume. Sasa hivi anambia Saad ibn Muadh ndiye atakayewahukumu. Saad yuko wapi ndugu zangu? Saadi wakati wa vita vya Khandaq alikuwa amevaa nguo ya kivita inaitwa dir'i. Hii dir'i ilikuwa imepasuka, imechanika katika kisugudi. Pale pale kwenye kisugudi kuna mtu anaitwa Ibnul Ariqa katika makafiri, alikuwa hodari sharpshooter, akamrushia mkuki ukamvunja pale pale palipokuwa na kiraka, ndo mshale uliingia pale, akavunjika mkono Saad, jeraha lake akablidi sana mpaka ikawa anakosa nguvu, akabebwa akapelekwa katika hospitali ya bibi mmoja akiitwa Rufaida. Huyu ni mwanamke wa kwanza nasi, awalu tabiba fil Islam, mwanamke wa kwanza wa Kiislamu aliyekuwa akiwatibu. Na hii inaonyesha ishara kwamba mwanamke pia anaweza akawatibu wanaume. Yeye alikuwa na hospitali yake, alikuwa na hema katika kaburi, katika msikiti wa Mtume, wanapelekwa watu wanaopata majeraha. Mtume akasema mpelekeni kwa Rufaida, akapata tiba kidogo, lakini jeraha likawa linatoa damu vibaya sana. Saad akaomba dua wakati alipopata jeraha, Allahumma in kunta qad abqaita bainana wa baina quraishin harba, ya Rabbi, kama kuna vita kati yetu na Makuraishi vinaendelea, ya Rabbi, nakuomba nisife mimi, niache niendelee kuwa hai. Fala qauma ahabba ilayya an uharibahum mithla qaumin adhaw rasulaka wa akhraju, hakuna watu ninaopenda kuwapiga vita kama waliompiga mtume na kumtoa katika nchi yake. Ya Rab, hili jeraha hili namna linavyotoa damu, ikiwa kuna vita vimebaki kati yetu na Makuraishi, niponye. Jeraha lile kama lilikuwa linasikia damu yote ikaganda ikarudi, akawa hatoki tena damu. Kisha akaomba tena dua akasema, ya Rab, in kunta wada'ta alharba bainana wa baina Quraishi faj'alha shahada, ikiwa ndo tumemaliza vita hakuna tena kati yetu na Makuraishi, ya Rabbi, nataka nife shahidi katika vita hivi. Kwa hiyo dua ya Saadi na mambo mawili: ikiwa vita vinaendelea kati ya Makuraishi na Mtume, aendelee kubaki, na ikiwa hakuna tena vita kati ya Makuraishi na Mtume, afe shahidi. Lakini anasema wala tumitni, usichukue roho yangu ya Rab, hata tuqirra aini min Bani Quraidha, mpaka uniburudishe nione Bani Quraidha wamehukumiwa. Jeraha likamsikiliza. Katika watu walikuwa wakiomba wanasikilizwa Saad ibn Muadh. Jeraha likasikilizwa likaacha kutoa damu kwa muda ule. Ilipofika wakati wa kutolewa hukumu, Mtume anauliza aina Saad ibn Muadh? Ukaambia ya Rasulullah, hawezi hata kusimama, ametoka damu nyingi sana. Akamwambia mleteni. Akabebwa juu ya mnyama, amelala, analetwa juu ya ngamia, hajiwezi. Mayahudi wote wamesimamishwa mbele ya Mtume SAW sallam. Saad analetwa.
Wote wanaompitia Saadi juu ya ngamia ya punda yule wanamwambia, ya Saad, nafasi hii umepewa na Mtume, ahsin ila mawalik, watendee vizuri marafiki zetu, usije ukahukumu hukumu kasia. Saad anaitikia naam, naam. Ya Saad ahsin ila mawalik, msijali, msijali, ahsin ila mawalik. Mwisho katoa neno alipokuwa anakerwa sana, akasema laqad ana li Saadin alla ta'khudhahu fi llahi lawmatu laim, imefika wakati Saadi asilaumiwe tena na mtu yoyote mwenye kulaumu. Nitahukumu hukumu ambayo nyote mtaridhika nayo. Akawatizama ndugu zake Ansar katika Aus, akawauliza, je, hukumu itaridhiwa na hawa? Wakasema naam. Akawatizama Muhajirin, je, hukumu itaridhiwa na hawa? Wakasema naam. Akawatizama Bani Quraidha wote, wa ala man hahuna, na nyie mtaridhika? Wakasema naam. Alafu akamtizama Mtume mwisho, na wewe ya Rasulullah utaridhika? Akasema naam. Sasa natoa hukumu. Sasa hapo kama mtu ana pressure, kama ana salasul baul, kuna ugonjwa unaitwa salasul baul, ile haja ndogo inatoka bila ya mpango. Wote wanasikiliza Saad mbele ya Saad. Saad anasema ahkum alaihim, na wahukumu hawa wote, an yuktala rijalu, wanaume wote wauawe, watusba alamwalu wadharari wannisa, watoto na wanawake na mali zao zote zitakuwa ngawira ya Waislamu. Mtume akasema laqad hakamta bihukmi llahi min sab'i tibaq, ewe Saad, umehukumu hukumu aliyohukumu Mungu kutoka katika juu ya mbingu saba. Kaab ibn Asad akamwambia, sikukuambieni, nilikupeni mambo matatu mmeyakataa. Mtu wetu mwenyewe ndo anatuhukumu hivi, lakini tutafanya nini? Tumeyataka wenyewe. Alituambia Nuaim ibn Mas'ud. Mmeona? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, chimbeni shimo katika soko la Madina, likachimbwa handaki, wachukueni watu kumi kumi. Ukisoma historia ya Mtume hakuna pahala Mtume alivyo react kwa shida na very strong, he made no mistakes hapa, kama walivyofanya Mayahudi Bani Quraidha, kwa sababu Muislamu haumwi katika tundu moja mara mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua hatua hiyo tena, watu kumi kumi wakachukuliwa wanapelekwa mbali, wakipelekwa watu 10 wote wanakatwa shingo, wote watu 10, kisha wanarudishwa 10 wengine. Sasa wale wanaona 10 wanapelekwa hawarudi, wanamuuliza Kaab ibn Asad, hawa wanakwenda wapi? Mbona wakienda hawarudi? Saad anamwambia, afi kulli mawtinin la taqilun, ina maana nyinyi hamna akili katika kila mara mimi nikuambieni tu. Ala tarauna anna ad-da'i la yanza wadhahibu la yarji, hamuoni kwamba mwenye kuita hachoki na anayekwenda harudi? Innahu dhabh, watu wanachinjwa huko, muhitaji hachoki. Haya, fulani na fulani wanajulikana. Kuna mmoja anakwenda anapelekwa, akatokezea katika Waislamu, kaambia ya Rasulullah, huyu asiuawe, huyu anaitwa Zubair, Myahudi anaitwa Zubair, asiuawe huyu ya Rasulullah. Kwa nini asiuawe? Anasema huyu nilipokuwa katika zama za ujahilia, huyu nilikuwa mtumwa akaniacha huru, alinifanyia favor ya Rasulullah, na kuomba kwa kitendo hichi alichokifanya leo nimlipe, nipe mimi huyu asiuawe. Akasema basi mchukue. Akapewa. Akamwambia, bwana, nimekusaidia, nakumbuka fadhila, uliniacha huru wakati fulani na leo nakuacha huru, usiuawe hapa. Anasema sikubali mpaka uniachie huru na mke wangu na watoto wangu. Akiwa bwana akaenda kwa Mtume ya Rasulullah, yule bwana anadai anataka na mkewe na watoto wake, na kuomba nipe watoto wake pia na mkewe. Akamwambia wachukue. Wakachukuliwa pia watoto wake na mke wake. Akamwambia tayari nimekuombea watoto wako na mkeo pia tayari.
Akaambia sawa sawa, lakini nikuulize swali. Naam. Aina Huyay ibn Akhtab, yuko wapi Huyay ibn Akhtab? Huyay ibn Akhtab ni yule katika Bani Nadir ambaye alikuja kumconvince Ka'b ibn Asad kwamba njoo tushirikiane tummalize Muhammad. Yule alimwahidi Huyay ibn Akhtab kwamba nakuahidi hata lolote litakalotokea mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo Ahzab walipoondoka, Huyay ibn Akhtab alibakia. Angalia, anatekeleza ahadi yake kwa Ka'b ibn Asad kwamba litakalokupata wewe litanipata na mimi. Na Huyay ibn Akhtab aliuawa pahala hapa na Ka'b ibn Asad. Kwa hiyo yule bwana anauliza, yuko wapi Ka'b ibn Asad? Akamwambia kishauawa. Yuko wapi Huyay ibn Akhtab? Kishauawa. Hawa ndio bwana wakubwa wa Kiyahudi wameuawa. Asema na mimi maadamu hawa wamekufa wote, sitaki hata uniache huru, niache na mimi nikauawe. Kwa nini? Anasema wallahi naenda peponi na hawa. Myahudi anasema naenda peponi na hawa. Abu Bakr as-Siddiq asema mwacheni aende motoni na hao. Hakuna pepo ya wamemkaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitu hivi vikaendelea, wakamalizika wote Mayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hizi. Sura ndo za mwisho, tuzisome aya hizi tumalize darsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, katika suratul Ahzab, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira falamma ra'a almu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Waumini walipoona makundi ya Ahzabu yanaondoka, walisema hiki ndicho alichotuahidi Mungu na mtume wake. Na Mungu na mtume wake wamesema ukweli kwamba vumilieni, mwisho mtashinda, tumeshinda. Kisha anasemaje? Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wakafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Akawarudisha Mwenyezi Mungu makafiri na hasira zao, hawakupata kheri yoyote. Akawatosha Mwenyezi Mungu waumini, hakukuwa na vita, wakarudi. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mshindi. Wa anzala alladhina dhaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim, na akawashusha Mayahudi hawa. Sasa aya hizi zinawahusu Bani Quraidha. Wa anzala alladhina dhaharuhum, akawateremsha wale waliowasaidia Makuraishi, min ahli alkitab, katika watu wa kitabu Mayahudi, min sayasihim, akawashusha na kuwatoa kutoka katika ngome zao. Wakadhafa fi qulubihim ar-ru'b, akatia katika nyoyo zao babaiko na hofu. Fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa, ikawa katika hao Mayahudi kundi mnaliua na kundi mnaliteka. Ndio vile vile alivyohukumu nani? Saad ibn Muadh, yuqtal ar-rijal wa tusba al-amwal wadh-dharari, taqtuluna fariqan wa ta'siruna fariqa. Wa awrathakum, Mungu akakupeni nyinyi, akakurithisheni nyinyi diyarahum, majumba yao, wa awrathakum ardhahum wa diyarahum wa amwalahum wa diyaran lam wa ardhan lam tatauha. Mungu akakurithisheni nyinyi ardhi zao, majumba yao na mali yao na ardhi nyingine ambayo hamjaikanyaga ikawa yote milki yenu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Aya zikamaliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Saad ibn Muadh ameshataka lile aliloliomba, akasema ya Rab, sasa hivi nimeshaona kwamba kati yetu na Makuraishi hakuna vita, na macho yangu na moyo wangu umekwisha kutulia juu ya Bani Quraidha. Sasa ya Rabbi, hili jeraha liache litumbuke. Pale pale likatumbuka tena, damu ikatoka, akafa Saad ibn Muadh kutokana na hii. Analisemesha donda lake linamuitikia. Hawa ndo mawali.
Sulafa bintu Saad, mwanamke huyu alipomwona Asim ibn Thabit anaua, anafanya balaa katika vita vya Uhud, alisema yeyote atakayeniletea kichwa cha Asim bin Thabit nitakijaza dhahabu kichwa hiki iwe mali yake, alafu kichwa hicho nitakichukua mimi, kazi yangu nitakuwa na kunywa pombe, glasi yangu ni kichwa cha Asim bin Thabit, kwa sababu amewaua jamaa zangu. Basi watu walikuwa wanamtafuta kwa udi na uvumba Asim bin Thabit, wakate kichwa tu wakapate dhahabu wakampe Sulafa. Na siku miongoni mwa siku, katika wale watu sita waliotumwa na Mtume, Asim bin Thabit alikuwepo, Zaid ibn Dathinna, na alikuwepo Khubaib ibn Adi na Muhammad ibn Tariq, wote hao walikuwepo. Thabit ibn Asim au Asim bin Thabit aliuawa. Baada ya kuuawa, watu wakasahau kwamba Sulafa alisema nini. Baada ya muda wakakumbuka, mbona tumekiacha kichwa chake, Sulafa anakihitaji. Wakaenda wanataka kukikata kichwa, wakaja nyuki wakauhami mwili wake, wameuzunguka mwili wote nyuki, hakuna mtu aliyeweza kusogea. Kila nyuki wanawatoa mbio, kichwa hakikatiki. Baadaye wakasema tuwache, usiku nyuki wanalala, twendeni usiku. Wakafika usiku, walipoamua kwenda, tukukanyesha mvua kubwa sana, mvua ambayo iliuchukua mwili wa Asim bin Thabit. Hawakuuona wala hawakujua umezikwa wapi. Mpaka leo hajulikani Asim bin Thabit alizikwa wapi. Ndio maana watu wanasema ni mzikwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kichwa tu kisichezewe. Kichwa kinahifadhi Qur'an, kichwa kinampenda Mtume, kinamtaja Mwenyezi Mungu. Mtu fulani tu akanywe pombe ndani ya kichwa cha mtu huyu, Mungu atamwacha? Nyuki walikwenda, mvua ilikuja, yote anaitikia dua yake, kwa sababu Asim bin Thabit aliomba dua akasema, ya Rab, usimsaliti kafiri kunichezea mwili wangu hata kama nimekufa. Na Mungu akaitikia dua yake. Saad ibn Muadh na yeye anasema kama hakuna tena vita nichukue, kama bado vimebaki vita. Na hii ni ishara kwamba hakutokuwa tena na vita kati ya Waislamu na Makuraish, kwa sababu dua yake anasema ikiwa hakuna tena vita, ya Rab, nataka nife, ikiwa vipo vita niache nipigane na hawa watu bado. Akafa. Siku ya kufa kwake Mtume alitangaza akasema, ihtazza arshu rahman limauti Saad, leo arshi ya Mungu imetikisika kwa kifo cha Saad, inalia, imetikisika kwa kifo chake. Watu walipokuja kubeba jeneza yake kwenda kumzika, wanasema ya Rasulullah, kama hamna mtu katika jeneza, mbona ni hafifu? Wakasema msishangae, wamekuja malaika kutoka mbinguni ndio wanaobeba jeneza ya Saad bin Muadh. Kisha wamempeleka, wameenda kumzika, wanamwona Mtume anatembea kwa nchi ya vidole. Wanamuuliza, ya Rasulullah, mbona unatembea hivyo? Wakasema hakuna mahala pa kukanyaga, malaika wamejaa wote, wamekuja kumpeleka Saad ibn Muadh. Saad alisilimu akiwa na umri wa miaka 30, amekufa akiwa na umri wa miaka 37. Yani alisilimu kwa muda wa miaka 7 tu Uislamu wake, lakini kafa, arshi ya Mungu inatikisika. Kafanya amali gani? Mimi na wewe miaka 40 sasa tuko katika Uislamu, tukifa hata nzi hatikisiki, kwa sababu mtu ni material ya amali zake alizozifanya. Hawa wamemnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini kitakachofuatia? Njoni katika khutba nyingine insha Allah, katika darsa nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala.